Jungle.
Kwa jina ninaitwa Shelali Huseni, ni mwanafunzi wa Sakambona kidato cha tatu. Mimi nimejiandaa asubuhi kuja shuleni, ninafika hapa ndo nakuta hali kama hii, daraja limeondolewa. Kwa hiyo kwa leo na siku kadhaa itabidi nikose masomo kwa kusubiri daraja likae vizuri. Njia zipo lakini ndo mbali kwa sababu kuna njia ya daraja la Ipiana nayo ni ndefu sana na inahitajika gharama, alafu kuna njia ya boda nayo ni ndefu sana. Hili daraja linaunganisha Kyela mjini pamoja na Ibungu ambacho kijiji hicho ndo ambacho ipo shule yetu.
Kwa majina naitwa Agustino Angoruse Mwakanyamare. Nipo hapa katika mto Kiwira kwa ajili ya kushuhudia tukio ambalo limetokea leo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2022. Hili tukio ni la ajabu sana. Haijaitokea tangia nimezaliwa. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia maji yakitokea namna hii mwaka 1984 na 2013 na 14, lakini haya yaliyotokea mwaka huu 2022 ni maji ya tofauti kabisa. Kubomoka kwa daraja hili kuna asili mambo mengi, kwa sababu kuna watu ambao wanatokea Malawi, wengine wanatokea Kabanga nchini Tanzania, wengine wanatokea Ibungu na vijiji vingi ukianzia na Kirasiro, Mbako, Ibungu, Rupembe na Katumba Songwe. Kwa kubomoka kwa hili daraja kumeathiri vitu vingi sana, na watu naamini kupitia kubomoka kwa hili daraja watu watakosa chakula, kwa sababu wanategemea mahitaji yao makubwa hapa Kyela mjini, na pia wanaleta bidhaa kutoka huko vijijini kuleta huku mjini. Kwa kubomoka kwa hili daraja kuna madhara makubwa ambayo wananchi watayapata.
Naitwa Katembo, natoka hapa Kiteputepu. Yaani naweza nikasimulia kuhusu mafuriko ya leo yalivyotokea. Yaani usiku wa saa 7 ndipo maji yalikuwa yamefika kwa muda huo. Tukajitahidi mimi na mwenzangu kwenda kuangalia na kuokoa daraja ili tuweze kuliokoa vizuri. Ikawa imeshindikana kufurana na maji yalikuwa yamekuja mengi sana kwa muda huo. Maji yalifika mengi kwa usiku pale, akaja magogo yakakamata kwenye daraja pale, daraja likawa limekatika usiku, tukashindwa kuna namna ya kuliokoa. Tumesogea usiku tukawa na subiria subiria namna gani tena nyingine ya kuweza kufanya wakati wa kuokoa daraja kwamba tupunguze waya za katikati tutoe matakataka. Ikawa ikakatika nguzo za upande wa pili, tukawa tumeshindwa namna ya kuliokoa kabisa daraja hilo. Kwa mwisho wa siku tukawa tumebaki tumeangalia tu, mwisho wa siku maji yakawa yamefika mengi zaidi, tukawa tunajiokoa na sisi wenyewe tupate kupona wakati wa mafuriko yalikuwa yamezidi mengi. Yaani kuathirika kwa daraja hili ina maana hapa kati ya pande mbili, maana sisi tunatumia pande zote mbili kwa ajili ya kutafuta riziki yetu. Wang'ambo wanakuja kununua vitu vibandani kwetu huku na sisi watu tunaenda kuchukua bidhaa ng'ambo. Kwa hapo biashara zetu zinakuwa zimeathirika sana kupitia hili daraja. Mara tunategemea daraja. Mara pasipo daraja hakuna kinachoendelea chochote kile. Kwamba tumeathirika sisi wenyewe, kipato chetu kinakuwa kimepotea, hatuwezi kupata hela. Kuna watu wanategemea mikaa kupitia daraja hili. Watu wanategemea vitu vingi, ndizi, mashamba hapo ng'ambo huko tunalima huko, tumeshindwa namna kwenda. Kwa mwisho wa siku ndio maana kama unavyoona umati wote hapo unaangalia namna daraja wavuke wafanyeje, namna kuvuka imeshindikana.
Mimi naitwa Moses Mama Sangula. Yaani kuanzia mida saa 7 ndio maji imeanza kuingia kwenye nyumba zetu kubomoa na vitu vingi hapa vimepotelewa. Kwa sasa tunataka tungeomba serikali itusaidie angalau misaada kidogo, kwa sababu sasa hata sema pa kwenda hapapo.
Kwa majina mimi naitwa Fadhili Gibson Mwankuga, ni mkazi wa kitongoji cha Mpakani. Hali halisi ndo kama hivi unavyoona, yani mafuriko yametokea kuanzia mida ya saa 7 usiku Toka saa 7 usiku tuko barabarani tunalandalanda, hata hatuelewi tufanye nini. Ndio hivyo kama mnavyoona hivi, nyumba zimebomoka, tunapata shida, hatuna kwa kuenda. Kama unavyoona hivi vitu vyote viko barabarani, yani hatuelewi. Tulikuwa tunaomba serikali itutazame kidogo, itutazame, maana hapa hatuelewi hata kwa kuenda tutaenda wapi. Nilikuwa naomba kwamba serikali tutazame kidogo, kwa chochote kile, sisi tutashukuru serikali tuangalie.
Mimi naitwa Kisa Kalindile. Nimevamiwa na mafuriko. Nyumba nimebomokewa, maji yameingia yote, yamebeba vyombo vyote, nguo, hata kitu chochote nilichokuwa nacho ndani, kitanda, godoro, vyote vimeondoka. Mabati yote yameenda, nyumba ndio hizi hapa zimebomoka zote. Sina hata sahani, hata kijiko cha kupikia sina. Na watoto nilikuwa naokoa tu watoto, niokoe watoto tu, sikujali nani. Sikujali vyombo vyote, ila nikaona tu watoto ndio nimeokoa watoto. Niwapeleka juu kule, ndio nyumba hii na maji ndio haya yalivyokaa. Baba yangu. Vyombo vyote baba. Nyumba sina. Hata pa kulala sina. Chakula sina. Mifugo, nguruwe zimeondoka, kuku zimeondoka. Mifugo yote imeondoka, imezama na maji. Hapa sina kitu chochote nilichokuwa nacho. Naomba msaada mnisaidie.
Maji mimi kuingia ndani mwangu imeanza kwenye muda wa saa 8. Maji yalivyoingia usiku sana, watoto wakaamka usiku, wakabeba watoto, tukainuka, maji yakaingia mpaka chumbani. Kwa tukashindwa ile kuingia kutoka nje, kwanza labda kuokoa vyombo, tukashindwa, maji yakaja kwa wingi, yakajaa, tukaanza kutoka. Kukimbia, labda tukimbie kwa jirani, na kwenyewe ikabomoka nyumba. Mimi kwangu nikatangulia kubomoka, tukakimbilia kwa jirani ikabomoka, tukaenda tena kwa balozi na penyewe ikabomoka. Kwa hiyo tukawa hatuna msaada, vyombo vyote vikawa vimeenda. Kwa nguo vyote, vyakula vyote, hatuna kitu hata chochote. Labda kwa msaada zaidi tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu hatuna hata pa kwenda. Yaani hata pa kusema labda tutaenda kupanga nyumba hamna. Hatuna hata hela. Ndio hivyo, wengine unaweza kasema anakuja kukuokoa, kumbe anaokota anabeba. Kama vitanda sisi ndio hivyo, sijui kama wameokota wamebeba, lakini hawajitambulishi kusema jamani hiki cha nani? Hiki cha nani, hawatoi. Sasa tunaenda kuwakuta wapi? Wamebeba, wamejibebea, wameiokotea. Mifugo yote wameokota.
Kwa jina naitwa Richard Anyimike Mwakatundu, ni balozi wa maeneo haya. Tukio limetokea kuanzia saa 7 usiku. Saa 8 watu tukapeana taarifa kwa mchana na kwa toa watoto kuwapeleka sehemu jirani ambao maeneo salama. Baada hapo kwa tukaendelea kuhamisha vyombo vidogo vidogo. Kwa kuna baadhi ya maeneo kwa imeshindikana kabisa, ilikuwa ni swala kuokoa wale ambao kidogo wamezidiwa na kuwapeleka sehemu ambao ni salama. Lakini ukiangalia nyumba nyingi kama kwenye 20 na hivi zimeshaanguka. Ndio athari ambazo zimetokea maeneo yetu haya. Lakini upande wa watu hapana, wote naona wako salama. Tahadhari ni kwa nilichokifanya ni kuwajulisha kila mmoja kwamba si asithubutu kama nyumba yake imesalimika basi akae mbali na nyumba yake. Hata kama kuna chochote isahau basi aiache kwa muda mpaka pale tunapoona usalama upo sahihi. Ila upande wa mifugo, baba kuku, nguruwe kidogo watu wameingia ingia sana na viona baadhi ya vyombo kwa nyumba ambazo zimeanguka.
Mimi kwa jina naitwa Enoki Ali Mwakajwanga, ni mfanyabiashara wa mashine za kusaga hapa ng'ambo ya hili daraja linaonekana. Asubuhi ya leo imetokea maji mengi sana kwenye mto Kiwira majira ya saa 9. Nimepigiwa simu baadaye nikafanya hatua ya kuja kuangalia mashine zangu. Mashine nikakuta zimezama mota zote. Inapofika asubuhi ya saa 12 watu wanaanza kujitokeza, nikaanza kuhamasisha watu ili tuweze kutoa magogo, takataka ambazo zilijaa pale darajani. Kwa nguvu kazi hii inaonekana tumefanya huo msaada wa kuokoa daraja. Nikaomba msaada TANESCO wakati umeme, kuna mianzi ilikuwa imegandamiza nyaya, TANESCO wakawa wamekata umeme, tukakata mianzi kwa ajili ya kuokoa daraja. Lakini pamoja na hayo nikaomba msaada kwamba ikiwezekana hata polisi waje ajue watu waliojitoa nafsi zao kwa ajili ya kuokoa daraja, maana tunajua ni mali ya serikali, alafu ni mali yetu sisi wananchi, kama serikali ndio sisi wenyewe. Lakini pamoja na hayo hatujapata msaada wa polisi.
Hawajaja kutusapoti, kwa sababu tulikuwa tunaomba kutusapoti. Pia tulianzisha mfumo wa kwamba kila mtu akiwa anavuka tumchangishe, angalau tuchangie chochote kwa wale watu wanaofanya kazi. Ndio hela hizi nimeshika mojawapo tukawa tumeokota hata nguruwe tumemuuza 160,000 hapa. Nimeshika hela hii, nguruwe alikuwa amezama wakati yuko kwenye hali ya kutapatapa kwenye maji katikati, vijana akajitolea nguvu kazi wakamuopoa, tumemuuza. Hizi hela ndo kundi hili lililopo kwa ajili ya kupata hizi hela waweze kupata kwa ajili ya kazi walioifanya. Kikubwa serikali, wananchi tukilalamika kwamba huku kuna maafa, tunaomba msaada wao, wanakuja kutusapoti viongozi wa serikali. Hii hapa sisi tuliona kama ni mabilioni mengi sana ya serikali, ndio maana tukafanya juhudi kubwa ya kuokoa kama wananchi. Uzalendo umefanyika wa hali ya juu. Ili daraja tungekuwa tumekaa mbali, ili daraja lingeenda, na mpaka sasa hivi ili daraja linaonekana limepinda. Tunaomba msaada wa serikali waje waliangalie kiundani zaidi, maana hili ni kiunganishi cha wananchi wa Kyela katika maisha yetu ya kila mmoja mmoja, na ndio maana sisi tulijitoa kwa ajili ya kujua Kyela tuna mahusiano na hii daraja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.